Kwa hiyo kuna mambo ambayo aliyafanya, lakini pia kuna mambo ya kuyafanya na kuna mgombea mpya. Unajua, mara nyingi yule ambaye alishakaa kwenye nafasi ni kwa wanachama ni rahisi sana kumpima kujua anaweza au hawezi. Kwa yule anayekuja zaidi watasikiliza sera zake, na kama zile sera pamoja na uwezo wake kulingana na historia yake utaridhisha, basi kulingana na nafasi ya yule anayetetea, kulingana na kazi ambazo amezifanya, basi wanachama wanapima hapo kuangalia, je, tumrejeshe au tutafute mtu mpya. Lakini historia ya Simba inaniambia kwamba ni mara chache sana viongozi kurudishwa katika nafasi zao. Mara nyingi panapokuwa na hitilafu, basi wanachama wa Simba huwa wanafanya maamuzi sahihi ya kufanya mabadiliko ya viongozi. Tumeiona hiyo katika chaguzi nyingi ambazo zimepita. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kutokea.
Kitu kingine ambacho nimezungumza na wanasimba wamesema wamechoka kuonewa na mtani. Kuna ukweli wote kwamba Young Africa amewaonea sana Simba katika kuwafunga mechi kadhaa katika misimu miwili tofauti?
Unajua wana Simba wana kitu kimoja. Simba wanaamini kwamba wana timu bora kwa sababu imechukua ubingwa nje ndani mara nne mfululizo. Tumecheza hatua ya robo finali ya Afrika. Kwa hiyo mwana Simba yote anaamini ana timu bora. Kwa hiyo timu bora ya nje manake ni reflection yake ni kwamba pia lazima mfunge na Yanga. Kwa hiyo kuto kumfunga kwa Yanga bado ina haiwapi ile raha. Unajua Simba na Yanga, historia ya Simba na Yanga ni pana sana. Unajua mwana Simba anaweza akakosa ubingwa, lakini akifunga tu Yanga yeye hana tatizo, ni raha tu.
Raha tu.
Kwa hiyo chukua ubingwa, chukua kombe, lakini nakshi nakshi inakuwa zaidi kama pia kama unamfunga mtani.
Wanatabasamu watu wako.
Kwa hiyo utaona kwamba kuto kumfunga, yaani wanachama wa Simba wamepata vitu vyote, lakini siku zote kitu ambacho unacho hukioni thamani yake. Thamani ipo kwenye kile kitu ambacho huna. Kwa hiyo wanachama Simba bado wanaangalia kutompiga mtani kama ni hitaji lao kubwa, kwa sababu mengine wameshafanyaje? Wameshapata. Ni kawaida, ni hulka binadamu hiyo. Lakini pia kwa utani wetu wa Simba na Yanga, ukimfunga Yanga kwa mfano ukimfunga mechi inayofuata, ukimfunga Aprili, ukimfunga, maana yake unajua kabisa kwamba kuna mwana Simba anatembea kifua mbele huko mpaka ligi inaisha, mpaka mechi nyingine ambayo watakutana na mtani.
Aprili. Mpaka ligi na
Kwa hiyo utani huu wa Simba na Yanga, kwa sababu hawa wanachama wote hao wanapoishi wamezungukwa na watu wa Yanga. Kwa hiyo akifungwa na mtani, hawa wote hawana imani, hawana amani. Wengine unaweza kukuta wengine hapa nyumbani anarudi saa 6 usiku. Naongopa? Yes. Kwa hiyo kumfunga Yanga ni muhimu sana na ina raha yake. Lakini haina maana kwamba umfunge mtani tu alafu ishie, hapana. Mfunge mtani, chukua ubingwa ndani, pia cheza klabu bingwa Afrika, robo finali, nusu finali, hata finali. Fanya vyote. Hii ya kumfunga Yanga ni nakshi nakshi.
Udambu udambu.
Una udambu udambu, lakini pia una raha yake na una karaha yake kama utafungwa.
Haya, so dakta, malizia kwa hili. Kimataifa hivi sasa mko katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Nini ambacho mngewasisitiza viongozi ambao watapita siku ya leo waweze kukifanya? Maana Simba kiu yao kubwa ni kufika nusu fainali na hatimaye fainali.
Ya kwanza mimi kuna uono wa mwekezaji. Uono wa mwekezaji ni ndani ya miaka 5 kuona kwamba tunafika hatua kubwa ya kufika hata kuchukua ubingwa Afrika. Kwa hiyo kazi kubwa ya bodi pamoja na kucheza ligi ya ndani na kufunga mtani, lakini una kazi kubwa sana. Hiyo ni kazi kubwa sana ya kuweza ku excel katika level za kimataifa. Kwa hiyo kwa bodi mimi naamini ni viongozi hapa wanaingia kwamba timu sasa inaanza group stage mwezi wa pili. Kwa hiyo ombi langu kwao ni wajipange zaidi, waangalie historia ya wale ambao wamewapokea kwa sababu wamefanya vizuri sana kimataifa. Waangalie jinsi gani sasa wanaweza wakapiga hatua kuvuka group stage na kuexcel katika level nyingine zaidi.
Okay.
Kwa sisi mashabiki na wanachama tuko nyuma yao.
Naam.
Tutasupport kwa nguvu zote katika hatua hiyo ya kucheza klabu bingwa ya Afrika.
Mwisho kabisa, kuna picha moja ambayo ilikuwepo wewe, alikuwepo CEO mpya wa sasa, wape hai kidogo.
Safi. Simu. Poa poa poa. Mpigie simu. Naam.
Umeshamaliza huko. Kuna picha moja ulikuwepo wewe, alikuwepo Mohamed Hussein na CEO mpya wa sasa wa Simba, Iman Kajula.
Naam, naam.
Unamfahamu vipi CEO huyu mpya?
CEO ni mtu ambaye namfahamu vizuri sana na historia yake ndefu. Kwanza CEO ni mtu ambaye tuko naye kama kwenye ile kundi maarufu la Friends of Simba. Kwa hiyo tumefanya naye kazi kwa ajili ya kuisupport klabu yetu kwa muda mrefu zaidi. Hilo la kwanza. Lakini pia CEO kama unakumbuka pia aliwahi yeye professionally ni mtu masuala haya ya marketing na vitu kama vile. Kwa hiyo pia alikuwa na mkataba na klabu katika masuala haya ya kuanzisha Simba App, kuhudumia Simba Day na pia kutafuta wadhamini kwa ajili ya klabu yetu. Kwa hiyo ni msomi, mzoefu, mtu wa mpira, anayefahamu Simba kindakindaki, anaipenda Simba na anaiweza hii kazi ambayo ameenda kuifanya. Kwa hiyo mimi naamini bodi ilifanya chaguo sahihi kabisa kwa kuweza kumpa kazi, kumpa kandarasi Bwana Emmanuel Kajula. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba atafanya kazi nzuri na mtaona Simba mpya, Simba ya kimataifa iliyo mpya, atakwenda kupanua brand na kuongezea value brand. Kwa bila shaka tumpe support na pia tumpe muda yeye kujipanga.
Shukrani sana. Nikuache na
Asante. Bwana, ongea kidogo, ongea mzee wangu hapa kidogo.
Aongee mzee wa tochi.
Ndio, asante.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.